Karibu tena kwenye Ujasiriamali. Siku ya leo tutaenda kuangalia ukataji wa sabuni za magadi au ukataji wa sabuni za miche. Tunafahamu kwamba wengi tunaweza tukawa tufahamu kwamba sabuni za miche au sabuni za magadi, kama hauna uwezo wa kumiliki mashine, kwa sababu tunafahamu kwamba wajasiriamali wengi hatuwezi tukamiliki mashine na bei ya mashine iko juu sana, ni kubwa. Kwa hiyo sio rahisi kwa mjasiriamali ambaye anaanza basi anaweza akamiliki hiyo mashine. Kwa ukataji mzuri ni ukataji wa vibao kama hivyo, unapanga vibao, unaweka alama upande huu wa kwanza, baada ya hapo unavihamishia vibao hivyo hivyo katika upande wa pili. Na sabuni hii inakatwa kwa kutumia mshipi. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Hii hapa ni LODNESS Enterprises chini ya Mwalimu Almasi. Karibu ukihitaji kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, utanitext kupitia WhatsApp kupitia 0783500971. Subscribe pia kama unapenda ujasiriamali. Kwa hatua ya kwanza utachukua vibao, utavipanga. Baada ya kuvipanga, utavipanga kwa wima. Utaweka alama vinapoishia vibao, maanake miche yako itatoka saizi sawa na vibao ambavyo umevitumia. Unaweka alama. Baada ya kuweka alama, unahamishia upande wa pili. Unachukua kamba ambayo inafahamika kwa jina la mshipi, unakuwa unakata kwa kutumia huo mshipi. Kwa hiyo hapa natandika mshipi kwenye hiyo alama ambayo nimeiweka. Baada ya hapo ninavuta ule mshipi, ninavuta mshipi na ninakuwa nimekata. Kwa hiyo ndio njia rahisi ambayo haina gharama kubwa. Ukiwa mjasiriamali siku zote ni vizuri kutumia rasilimali ambazo zinakuzunguka kwa ajili ya kuokoa gharama. Mfano, kama mimi hapa natumia vibao ambao nimevichonga, naweza nikatumia zaidi ya miaka 3, haviharibiki. Hata mold, nafikiri kwenye video iliyopita nilikuwa nimeonyesha mold yangu vile ilivyo na vile inavyoweza kuoperate upande wa kazi. Ni mold ambayo nimetengeneza kwa bei ndogo, lakini pia ni mold ambayo inadumu kwa, ni very durable kabisa, ambayo inaweza kukaa muda mrefu bila kuharibika. Kwa hiyo ni muhimu sana ukiwa mjasiriamali, haswa katika ngazi au hatua za chini za awali, muhimu sana kujisimamia, usitumie gharama kubwa, maana ukitumia gharama kubwa kushinda mtaji ulionao, mwisho wa siku unaweza ukajishangaa unauchukia ujasiriamali na unafunga ofisi yako au unaacha uzalishaji. Kwa hiyo unatakiwa utumie akili nyingi, lakini pia utumie ubunifu. Na hapa ninakata sabuni yangu ya magadi, na video iliyopita pia nilionyesha namna ambavyo niliweza kukoroga, nikagandisha na mpaka hapa ilikofikia. Kwa hiyo karibuni sana tujifunze. Kama wewe unapenda sana ujasiriamali, karibu utanitext WhatsApp, mwalimu nahitaji utaratibu wa mafunzo au nahitaji kupata kitabu cha ujasiriamali ni ajira ili nami niweze kujifunza, nitakupatia utaratibu mzuri. Kwa hiyo baada ya kukata kwa upande wa kimo, nitageuza ili donge kama linavyoonekana katika video, ninageuza namna hiyo. Baada ya kugeuza namna hiyo, nitakachotakiwa kuzingatia zaidi ni kuhakikisha kwamba haya maslace sasa yanalingana, kwa sababu hapa nimeshakata slice na sasa hivi ninakata ubapa. Kwa hiyo nikikata ubapa au nikikata bapa, ubapa wa miche, maana yake miche yangu itakuwa imekamilika. Kwa hiyo zoezi langu ni vile vile kama nilivyofanya mwanzo, nitachukua vibao. Nikichukua vibao ninavipanga kwa ubapa. Mwanzo nilivisimamisha vibao vyangu, lakini kwa sasa ninapanga kwa ubapa. Alafu nikipanga kwa ubapa, na mwita kijana anishikie hapa kidogo, ninapanga kwa namna hii kwa ubapa. Yes. Napanga kulingana na idadi ya vibao vyangu. Kama vingefika kule juu basi ningekata moja kwa moja, lakini vibao vyangu hapa vinaishia katikati. Kwa hiyo msikilizaji, ujasiriamali ni ajira. Unaweza kuanzisha kiwanda chako nyumbani kama hiki hapa kidogo tu, simple, na tunafanya kama inavyoonekana katika video ya siku ya leo. Kwa hiyo nikikata natoa kibao, nikikata natoa vibao. Kumbuka kwamba nikwambia kwamba vibao hivi unatengeneza size ya mche ambao unatamani kuutoa kwenye sabuni zako. Enda kwa fundi na sample ya mche, fundi nitengenezee kibao ambacho kina size ya mche huu. Kwa hiyo karibuni sana kwa mafunzo mengine, tuwasiliane pia.